Kuna sababu nyingi sana zinazosababisha mwanaume kushiriki tendo la ndoa na kutokuwa na uwezo wa kufika kileleni kabisa. Yaani mwanaume huyu anatumia masaa mengi sana tendoni na hawezi kufika kileleni. Kwa asilimia kubwa anakuwa anamaliza tendo pasipo kufika kileleni. Kuna sababu nyingi, ila nitakupa sababu tatu ambazo zimekuwa ni common sana kwa changamoto hii. Sababu ya kwanza ni kuvurugika kwa homoni yake, hasa homoni ya testosterone inapozalishwa juu ya kiwango zaidi inapelekea mwanaume kushiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu sana na asiweze kufika kileleni kabisa. Sababu ya pili ni ugonjwa wa kisukari. Unapokuwa na ugonjwa wa kisukari unaathiri mishipa yako ya damu. Kwa maana hiyo, endapo kama damu itafanikiwa kuweza kupita kwenye uume, kurudi inakuwa ni changamoto, kwa itakupelekea wewe kushiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu sana na usiweze kufika kileleni. Na sababu ya tatu ni kwa mtu ambaye ana changamoto ya sickle cell. Vile vile mtu mwenye changamoto ya sickle cell anaposhiriki tendo la ndoa pia inakuwa ni changamoto ya kuweza kumaliza tendo na kufika kileleni, kwa sababu seli zake zipo katika muundo wa C. Kwa endapo kama zitafanikiwa kuweza kupita kwenye mshipa ya damu na kuweza kwenda kujaza uume, kurudi pia inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo itampelekea pia mtu huyu kushiriki tendo kwa muda mrefu sana na hawezi kumaliza tendo mpaka atakapoweza kuahirisha tendo hilo. Afya yako ni uwekezaji wako.